بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya kutoa miongozo, irshadat, tawjihat, wanasaih walwasaya, miongozo, maelekezo, nasaha, wasia juu ya suala la utafutaji wa elimu. Nimesema kuna vipengele karibu 20. Tutataja baadhi. Vipengele hivyo ni kukupa mwongozo wewe na mwelekeo katika suala la safari ya kutafuta ilmu, kwa sababu ilmu ina maadili yake, ina miko yake na taratibu zake. Ukizikosea basi hutaipata elimu, au utaipata kwa tabu kubwa sana, au utaipata lakini haitakusaidia wala haitakunufaisha. Tumesema jambo la kwanza ni nini? Nini? Al-ikhlas. Ikhlas maana yake ni nini? Ni kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala katika utafutaji wa ilmu. Kwa maana katika swala lako la utafutaji wa ilmu lisiguswe na chembe yoyote ya riaa, kutaka watu wakuone, watu wakusifu, wataka kumridhisha mtu fulani, wataka kumshinda mtu fulani. Kushindana kupo, lakini lengo la msingi ukalifanya ndio hilo, na mingineyo katika mambo ya kilimwengu tuliyotaja jana. Yani ukajifundisha dini si kwa ajili ya dini, kwa ajili ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala atakunyima ilmu, na kama utaipata itaondolewa baraka ya ilmu. Na ndio maana watu wengi tuwaona wanasoma, wanaingia katika madaris, katika vyuo, lakini ile elimu yenyewe haiwanufaishi hata wao wenyewe, bali hata manufaa kwa wengine pia hakuna. Si kila anayesoma basi ataipata ilmu na atabarikiwa ndani yake. Si kila anayesoma basi elimu yake itamnufaisha. Kuna mambo ukiyakosea ilmu haitakunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zile fadhila zilizoahidiwa watu wenye kuitafuta ilmu wewe hutazipata. Miongoni mwa hizo ni rifa, Allah kukunyanyua wewe. Hata kama utataka kujinyanyua juu ujikweze, utakwenda utarudi chini tu. Kwa nini? Kwa sababu hukusoma kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulikosa msingi madhubuti sana katika ilmu. Na ni suala la al-ikhlas. Tukasema kwamba tuzitazame na tuzichunguze nia zetu sisi, na kila mmoja ajiulize yeye mwenyewe, limadha kharaja min baitihi. Jiulize swali, kwa nini huyu mtu ametoka katika nyumba yake? Au limadha kharajta min baitik, kwa nini ulitoka kwenye nyumba yako, ulitoka kwenu ukamwacha baba yako na mama yako, ukawaacha ndugu zako na jamaa zako, ukaja hapa. Limadha, kwa ajili ya jambo gani umetoka hivyo? Lillahi rabbil alamin, Ikiwa ni lillahi rabbil alamin, alhamdulillah, fahmadillah. Lakini ikiwa kuna lingine lisilokuwa hilo, ukadhani kwamba sisi kwa kuwa hatulijui basi na hata Allah hatalijua, basi umekosea. Hilo halijifichi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mbele ya Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, hakuna kitu chochote kinachojificha kwake, si ardhini wala mbinguni. Anayajua yaliyomo ndani ya nafsi za waja wake. Sasa hilo tumetaja na nususi mbalimbali tumezieleza, na athari mbaya inayopatikana, na sio jambo sahli, na ikhlasi ni jambo zito, watu watakiwa wajipinde. Nikataja athari hapa, kauli ya Sufyanu Thauri aliposema, amesemaje? Ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, sijawahi kupambana na kitu kilichokuwa kigumu juu yangu kuliko nia yangu. Napambana nayo kweli kweli ili ikae sawa sawa. Lakini kila unapopambana na kutoa juhudi na kuelekeza nia yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakusahilishia. Sasa walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kwa ukijipinda ukajitahidi, Allah subhanahu wa ta'ala atakusahilishia jambo hili, lakini usije ukadhani kwamba ni sahli muyassar, la, ni jambo taka juhudi. Sasa leo katika mambo muhimu tutakayozungumzia ni suala la al-amal bil ilmi, ni mtu kuifanyia kazi ilmu ili ilmu uipate na iwe na manfaa, kwa maana iwe ni ilmu nafi'un, ile elimu ambayo alikuwa akiiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Kwa hiyo ili elimu iwe ni yenye manfaa, uipate na iwe na manfaa, basi ni lazima ipatikane amali, kukifanyia kazi kile ulichojifunza. Umejua jambo fulani kwamba hili ni jambo la kheri, wewe lifanye. Hili ni jambo la shari, wewe liepuke. Tunatakiwa tufanye hivi, tufanye vile, labda dhikrullah. Sawa, kuna dhikrullah, kumdhukuru Allah wakati wa kula, unapoanza, wakati wa kumaliza, tumia zile adhkar, usiache. Wakati wa kuingia chooni, wakati wa kutoka, adhkari za kulala, kuamka, kutoka nyumbani, kuingia nyumbani, kila unalojifunza wewe lifanyie kazi. Adhkar za asubuhi na jioni wewe zifanyie kazi, fanyia kazi kile unachokijua. Adhkar za adbaru salawati almaktuba, baada ya swala za faradhi, zile adhkar usiziache, wewe zifanye, zilete kama zilivyofundishwa. Si umejifundisha adhkari za ndani ya swala, swala za nawafil za sunna usiziache. Si umejifundisha hadithi, umesoma, tumeelewana? Swala ya witri na mfano wa mambo kama hii, ni mifano tunahitaji, lakini amali za kheri ni nyingi. Siyam za tatawwu, somo za sunna, wewe talibu ilmu unatakiwa ufanye tatbiq, sawa. Kwa hiyo kile unapojifunza ukalifanyia kazi jambo linakuwa sahali kwako. Leo umesoma kwamba hii atashahudi kumbe ina alfadhi tofauti tofauti, sawa? Kuna lafdhi hili, kuna lafdhi hili, basi wewe wayafanyia kazi yote. Leo wafanya hili, kesho wasema lile, kesho matamko yale tofauti tofauti, utajikuta umehifadhi. Umesoma dua ya istiftah katika swala kwamba Mtume swalla sallam alipokuwa anapokabir Allahu akbar, Anataka kuswali akakabir, kisha analeta dua istiftah. Ziko nyingi, kwa hiyo unatakiwa uzijue, na kama talib ilm wewe zihifadhi, zifanyie kazi. Sasa leo waleta hii, kesho waleta ile, au swala hii waleta hii, hivyo hivyo unatanawa, unajikuta wewe umehifadhi zile hadithi na kwa sababu umezifanyia kazi. Tumeelewana? Hii ndio faida moja katika faida za ilmu, kwa sababu al-amal ni thamara, kufanya amal ni matunda. Kwa hiyo al-ilmu bila amalin kashajaratin bila thamarin au bila thamaratin. Thamarin ni matunda mengi, thamara ni tunda moja. Elimu pasi na amal ni kama vile mti usiokuwa na matunda. Mti wa matunda unatarajiwa uzae, alafu hauzai, na ni jambo baya. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Na wewe makubwa kabisa machukivu mbele ya Allah mtu kusema asilolitenda, ikawa kile anachokisema sicho anachokitenda. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, katika athari iliyopokewa kutoka kwake ambayo ameipokea al-Imam Ibn Abd al-Barr katika al-Jami', anaeleza namna wao walivyokuwa, na sisi tuangalia wao as-salaf walivyokuwa huko nyuma radhiwanullahi ta'ala alayhim. Anasema kana ar-rajulu minna idha ta'allama 10 ayatin lam yujawizhun hatta ya'rifa ma'aniyahun wal 'amala bihin. Sema alikuwa mtu miongoni mwetu sisi anapojifundisha aya 10, kasoma aya 10 ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hazivuki aya zile 10, hazipetuki mpaka ajue maana yake. Hazipetuki zile aya, haondoki pale mpaka ajue maana yake na azifanyie kazi. Kama aya za muamrisha kutoa, basi lazima atoe. Walikuwa wanaishi namna hiyo. Kwa hiyo wanasoma aya kama ni 10, safha moja mathalan, anazihifadhi, anazifanyia kazi. Sasa kwenye kufanyia kazi huko kunaleta faida. Faida yenyewe ni ile aliyosema Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, yahtifu al-ilma al-amal fa in ajaba wa illa irtahal. Siku zote ilmu inaipigia kelele amal, ilmu inaita amal, kwa maana ilmu inahitajia amal, inaita njoo. Siku zote ilmu yahtifu al-ilmu al-amal, elimu inaita amal, au yahtifu al-ilmu bil-amal, ilmu inaita amal. Fa in ajabahu, ikiitikia amal, ikaitikia ilmu, yani ile amali sasa ikaitikia kuitikia ilmu, basi hiyo itakuwa ina manfaa, itanufaisha. Wa illa irtahal, na kama haikuitika amal, basi elimu inaondoka. Wa illa irtahal, na kama haikuitikia basi elimu nayo na inakwenda zake. Lakini ilmu siku zote ni taamali. Amali ikikubali kumuitikia ilmu, ushajua wewe sasa ilmu ya muita amali, njoo tufanye kazi. Amali, njoo fanya kazi wewe. Ilmu inaita amali. Amali ikiitikia ilmu ile itabaki na itanufaisha. Wa illa irtahal, na kama si hivyo elimu itaondoka. Jambo umelijua wewe hukulifanyia kazi. Kwa mfano umejua kwamba hii ni katika alfadhi tashahud, hukuifanyia kazi, basi itaondoka lafdhi lile. Mfano tu mdogo tu huu, lakini mambo ya kufanya kazi yako mengi, uwanja ni mpana, lakini natoa mfano tu katika jambo hilo. Tumefahamu? Na wenyewe wanasema watu wa ilmu kwamba katika njia iliyo bora kabisa Ya kuyathibitisha na kuyahifadhi maalumat ni kuyafanyia kazi maalumati yale, ni kuifanyia kazi ilmu, kama vile swala, adhkari za asubuhi na jioni, adhkari za kwenye swala na za kulala, kuingia nyumbani na kutoka, kuingia msikitini na kutoka msikitini, kupanda kipando safarini, adhkari zile wakati wa kusafiri. Yote haya yanasaidia katika kuithibitisha ilmu na kuimakinisha kwa mtu. Kwa katika adabu za talibul ilmi ni kuyafanyia kazi yale aliyoyajua, na hiyo ndiyo faida ya ilmu. Wa ila itakuwa hakuna faida yoyote inayopatikana hapo, na itakuwa ni wabalun alaika, ni balaa juu yako. Asili elimu yenyewe ni ibada, lakini inakuita kwenye kufanya amali. Ufafanuzi wake utakuja mara nyingine insha Allah, lakini mpaka hapo itakiwa hili mtosheke nalo kwamba kile tunachojifunza tukifanyie kazi. Lakini leo kwa mfano tunajifunza lugha ya Kiarabu. Natoa mfano, unapojifunza lugha ya Kiarabu, maneno na alfadh, misamiati ya Kiarabu, kama hutaiyafanyia kazi Kiarabu itakuwa hakuna. Yaani wewe hutaki kuzungumza, zungumza, usikie maneno ya Kiarabu na utaratibu wa Kiarabu. Na nyinyi mkitengeneza mjitamaa wenu, kwa sababu nyinyi mnaishi pamoja, mathalan tulabu ilm, mnasoma maneno ya Kiarabu, ibara za Kiarabu, sawa. Katika mjitamaa wenu wa hapa mlionao, mkawa nyinyi hamzungumzi na mtaamali ile kwa Kiarabu, ni sahali kwenu kwamba bwana, sisi marufuku kwetu sisi kuzungumza Kiswahili, kwa sababu hata chuo kikiwekewa mfumo kwamba hapa hairuhusiwi kuzungumza Kiswahili, kikiwa Kiarabu, lakini nyinyi mkiamua kwenda kinyume, chuo hakiwezi kuwasimamia. Kumbe mkiingia chooni huko mwazungumza Kiswahili, mkikuwa hivyo mmejifunika Kiswahili, mmepata kichochoro Kiswahili, naye atakayefanya muraqaba. Alafu sasa sio haramu kwamba labda ukifanya hivyo utaandikiwa dhambi. Ni jambo mubah. Kwa hiyo kama nyinyi mkiamua kulifanyia kazi jambo hilo kwa pamoja, mtajua. Unataka kujua kitu fulani kutoka kwa mwenzako, wamsemesha kwa Kiarabu. Kwa hiyo ilmu inaita amal. Miongoni mwa amali katika ilmu ya lugha ya Kiarabu ni kuyafanyia kazi yale maneno ya lugha ya Kiarabu kwa kuizungumza lugha ya Kiarabu, kwa kuandika lugha ya Kiarabu. Tumeelewana? Lakini ukisubiri siku fulani ndio utakuja kuzungumza Kiarabu, na hali ya kuwa huna juhudi zozote kwamba utafika mahali kuna kitabu hicho ukisoma sasa utajua Kiarabu. Hakuna kitabu hicho. Ni jambo unatakiwa ulifanye wewe binafsi. Jisemeshe peke yako, wazungumza hivi, wazungumza na mwenzako. Ni mambo yanahitaji juhudi binafsi, pamoja na kuwa mfumo unachangia kwa kiasi kikubwa katika kuwafundisha watu mambo ya kheri. Kwa hiyo mtasimamiwa nyinyi katika swala zenu, katika adhkari zenu, katika siamu zenu na mambo mbalimbali. Lakini yote hayo yanahitaji wewe mwenyewe utalipokea vipi. Kwa suala la amal, muhusika wa kwanza ni nani? Ni talibul ilm, wewe mwenyewe. Suala la amal, tuko kwenye amal. Suala la kwanza kabisa katika amal, muhusika mkubwa ni wewe. Wewe ndio utakayeamua kwamba mimi nataka kufanya hivi, nataka kuwa hivi. Kwa hiyo ili niwe hivi lazima nifanye hivi. Jifundishe kuandika sana, hata kama vitabu vinako, tafuta daftari lako, kalamu, wanukuu maneno, waandika. Kaifa halu, ana bikhair, kaifa antum. Wewe wajizoesha kwenye kuandika na kuzungumza. Na masomo, vitabu, wajifundishe kufanya ikhtisar. Unajua ikhtisar, kufupisha yale maneno. Unachukua kitabu hiki unaona kina faida, waandika fawaidi kwa ikhtisar, mara wahifadhi, mara waangalie hivi, unahifadhi maneno. Hii ni juhudi ya talibul ilm binafsi. Na talibul ilm anayefanya hivi, anayetia elimu yake katika amali, Hariyun an yahsul ala alilm, hakika kabisa atapata ilmu biidhnillahi alkarim almannan.